Kufuru ni nini? Ni kuzuilia mkono wa Roho usifanye kazi. Nimekupa tafsiri nyepesi. Kwa mfano mimi kazi yangu kadri ninavyowaombea ndio Mungu ananilinda, ananisaidia. Siku nikisema sitamwekea huyo mkono, sitamwombea, immediately Roho wa Mungu atasema nilichokiweka ndani yako si kwa ajili yako, sina kazi na wewe. Immediately. Hakuna atakayeomba maombi ya kuniangusha, ni mimi niseme nilivyokaa katika mlima huu hayatoshi. Ni mimi niseme, sio wewe. Who are you? Are you the Holy Spirit? You can't. So na wewe hivyo hivyo, Roho wa Mungu as long as yu pamoja nawe, hakuna anayeweza kuharibia maisha yako, hakuna anayeweza kukuvurugia maisha as long as yu pamoja nawe. Biblia inaposema wataanguka 1,000 huku, wataanguka 10,000 huku, yule atakayebaki amesimama ni yule ambaye Roho yu pamoja naye. Watu watafunga biashara, watu watakimbia warudi vijijini, wewe utabaki umesimama. Why? Roho yu pamoja nawe. Kwa kila unapokunja mkono ukakataa Roho Mtakatifu afanye kazi yake, unakufuru. Na Wakristo wengi wako katika dhambi ya kufuru na wajui mateso walionayo. Hawajagombana na watumishi, wamegombana na Mungu. Hawajagombana na ndugu zao wale wa kuwabeba, wamegombana na Mungu aliyewainua wawasaidie. Mjitahidi watu wa Mungu, usikufuru, don't blaspheme.
Amen.